Inarusha matangazo moja kwa moja kutoka Beltsville, Maryland.
Hii ni Kwanza Radio.
Karibu katika Dondoo na Reggae.
We the town to tell the people. Now this is Daddy You Vibe on the street Jamaica rhythm.
Live from Beltsville, Maryland, this is Kwanza Radio.
Really good this coming your way like I would say.
Me and my brethren, them a sit down on the corner. Light up the fire and a boil green banana. Later we have to go igloo out a Elsa.
Take a little stop by my girlfriend Lana. Long time I see her, and a long time I wanna. Blaze up the music, now the sign that I be my yard.
I feel like jamming to the reggae beat. Bubble up your body, just a move your feet. I feel like jamming to the sweet vibration. Whoa, sweet Jamaica. If you love Jamaica, let me see your hand. Raise it to the sky and let me see your hand. If you love Jamaica, let me see your hand.
Lord of mercy.
Sweet Jamaica.
It must sound real
Sweet Jamaica.
I like my sweet, sweet Jamaica.
Sweet Jamaica.
All over the world, them have the jam rock fever. One strong people with a powerful culture. Baba with style are the fastest runner. Jamaican girls, them sweet like sugar. Ackee and saltfish and coconut water. The Blue Mountain make you fly a little higher.
I feel like jamming to the reggae beat. Dance to the rhythm and move your feet. I feel like jamming to the sweet vibration.
Sauti yake Marcia Griffiths, unamsikiliza mmoja kati ya wale watatu waliokuwa wanaunda I3 yake Bob Marley. Wasikiza kibao kinaitwa The Voice of Sweet Jamaica, muunganiko wa wasanii mbalimbali ambao walikuja kutoa wimbo maalum kabisa kwa ajili ya nchi hiyo ilipokuwa ikiadhimisha miaka, naamini ilikuwa ni miaka 50 ya uhuru. Karibu katika Dondoo na Reggae. Leo tunazungumzia the history, the culture and global legacy of reggae. Yes. Kabla ya kuwa taifa huru tunalojua leo, Jamaica ilikuwa sehemu ya historia ndefu sana ya ukoloni, mapambano na mabadiliko. Mwaka 1494 Christopher Columbus aliwasili Jamaica na baadaye kisiwa hicho kikawa chini ya utawala wa Hispania. Lakini mwaka 1655 Waingereza walichukua udhibiti wa Jamaica kutoka kwa Wahispania. Hapo ndipo ulipoanza utawala wa Uingereza ambao uliendelea kwa zaidi ya miaka 300. Katika kipindi hiki, Jamaica ilijengwa kupitia mfumo wa mashamba makubwa, hasa mashamba ya miwa. Lakini nyuma ya mafanikio hayo ya uchumi kulikuwa na historia nzito ya mateso ya watu waliotolewa Afrika na kuletwa kufanya kazi. Historia ya utumwa, ubaguzi na mapambano ya utu baadaye ilikuja kuwa sehemu kubwa ya ujumbe wa muziki wa reggae ambao tuko nao katika dondoo siku ya leo, kwa sababu reggae haikuzaliwa tu kwa ajili ya kucheza. Reggae ilizaliwa kutoka kwenye maisha halisi ya watu, kwenye maumivu, matumaini, na ilizaliwa kutoka kwa watu wenye hamu ya kusema kwa ajili yao, lakini sio tu kwa ajili yao, lakini kusema kwa ajili ya watu wengine. Tunakumbuka tulikotoka, lakini tunaamini tunakoenda. Baada ya miaka mingi harakati za kisiasa, Jamaica ilianza safari kuelekea kujitawala. Hatua kubwa ilikuja pale ambapo bunge la Uingereza lilipitisha mswada wa uhuru, Jamaica Independence Act, tarehe 19 Julai 1962. Mswada huu uliweka rasmi tarehe ya Jamaica kupata uhuru, na hatimaye Agosti 6, 1962 bendera ya Uingereza ilishushwa na bendera mpya ya Jamaica ikapandishwa. Jamaica ikawa taifa huru. Na ni kwa uhuru kama huo huo wanasikiliza sauti inakufikia moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, nchini Marekani, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Hii ni Dondoo na Reggae. Naitwa Mubelwa Bandio. Karibu eh? Kipindi chetu kama ilivyo desturi kinakujia kikiwa na plot tatu, na ya kwanza ina theme inayosema From Colonial Chains to Independence. Nukuu ya kufungulia inasema freedom is never given, it's earned, protected and celebrated. Sawa?
Karibu sana kwenye Dondoo na Reggae. Ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 2026. Ni heri ya sikukuu ya wakulima katika nchi nyingi ya Afrika Mashariki, Tanzania zaidi. Na leo hapa ni mahala ambapo muziki wa reggae unakutana na historia, maisha pamoja na mafunzo. Hili ni daraja na makutano ya nyumbani na ugenini kama ambavyo imekuwa hapa Kilimanjaro Studios, na leo ni moja kati ya vipindi vya kipekee sana. Tunatoa heshima kwa taifa ambalo limebadilisha historia ya muziki duniani kwa Jamaica. Kama nilivyosema hapo mwanzo, tarehe 6 Agosti 1962 Jamaica ilipata uhuru wake baada ya zaidi ya miaka 300 ya utawala wa Waingereza. Lakini Jamaica haikupata uhuru wake kwa ajili yake pekee, bali kupitia muziki wake ilifundisha dunia kwamba hata taifa dogo linaweza kuwa na sauti kubwa kuliko ukubwa wa mataifa mengine mengi. Jamaica, taifa ambalo limeipa dunia sio tu muziki wa reggae, bali pia ujumbe wa matumaini, amani na upendo na mapambano ya haki. Tunalienzi ama kukumbuka siku yake ya uhuru siku ya leo. Kama unanisikiliza mbashara, pasina shaka unanisikiliza kupitia online radio box, MyTuner Radio, Get Me Radio ama TuneIn, ambako huko tunapatikana kama Kwanza Radio. Unaweza kuniandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya ile iliyo chini ya Meta, unanipata kama Mutuiba ama Kwanza Production ama Kwanza Radio, lakini kwenye LinkedIn utanipata kama Mubelwa Bandio. Mzalishaji wangu ni Lucy John Bosco Kifaru, nampata kama I am Lucy John Bosco kwenye Instagram, Lucy Johnny kwenye Facebook, lakini utampata kama Lucy John Bosco katika LinkedIn. Niambie, unadhani kuna aina gani ya muziki wenye nguvu kuliko muziki wa reggae? Karibu katika playlist ya kwanza, nyimbo za kumbukumbu kutoka historia hadi ukombozi. Ndivyo ambavyo tunafanya siku ya leo. Nasema music is the voice of the soul and reggae became the voice of freedom. Muziki ni sauti ya nafsi na reggae ikawa ni sauti ya uhuru. Ni nyimbo zinazotukumbusha historia na kutuambia kuwa uhuru wa kweli hauishii kwenye kubadilisha bendera tu, bali kwenye kubadilisha fikra, kama anavyotufungua naye Bob Marley. Wengi wanafahamu wimbo huu katika ile inaitwa acoustic version, lakini leo nakuletea band version kwa sababu sijapewa maelekezo kamili ya kuchagua hapa. Kwa hiyo nitachagua kati ya mbili, nimekuletea band version. Wimbo unaitwa Redemption Song. Na kama nilivyosema, huwa kuna version ya kwanza ambayo wengi wanaifahamu ambayo ni acoustic, lakini ipo ya pili ambayo ni band version. Ndio nakwenda kuchezea hivi sasa. Bob Marley anasema Redemption Song.
Hii ni Kwanza Radio.
Ni live version yake Robert Nesta Marley, wimbo unaitwa Redemption Song, katika nyimbo za kumbukumbu kutoka historia hadi ukombozi. Leo tunazungumzia the journey of freedom through reggae music, tukiadhimisha kwanza sehemu ya kwanza ikiwa ni uhuru wa Jamaica uliopatikana Agosti 6 mwaka 1962. Lakini sasa tunaangalia katika playlist yetu nambari 1, na theme ni kuhusu nyimbo za kumbukumbu kuzungumzia ukombozi hadi historia hadi ukombozi. Na kucheza wimbo kutoka kwake Winston Rodney, Burning Spear, alirekodiwa tarehe 7 mwezi wa 7 1997, na hii ilikuwa ni live version, moja kati ya nyimbo ambazo katika onyesho lake la mwisho nimehudhuria ilipata shangwe kubwa sana. Lakini tunazungumzia kuhusiana na kumbukumbu, na anauliza tunakumbuka mambo yalivyokuwa wakati ule wa utumwa. Shangwe ilikuwa kubwa sana. Kitu kimoja tu ambacho nigundua pia ni kwamba waliokuwa wakishangilia sana kipindi kile walikuwa ni wazungu, ambao wangefikiri kwamba labda wangekuwa offended na ujumbe wake. Matrumpet. Aha.
Hii ni Kwanza Radio.
This is One Mic of the One Mic Show, and you're listening to Reggae Time.
Kibao kinaitwa Slavery Day au Day of Slavery kutoka kwake Burning Spear. Hii ni Dondoo na Reggae na mimi ni Mubelwa Bandio. Leo tuko katika nyimbo za kumbukumbu kutoka historia hadi ukombozi. Aha.
Hii ni Kwanza Radio. Hii ni Kwanza Radio.
Kama Kwambia Burning Spear alirekodiwa tarehe 7 mwezi wa 7 1997. Ilikuwa inaitwa 2 Meter Sessions na naamini kazi ilifanyika, yeah. Ilikuwa ni kwa hisani ya Dutch Television. Kibao kinaitwa Slavery Days. Ni wimbo wetu nambari 2 katika playlist yetu nambari 1 leo kuhusiana na kumbukumbu kutoka historia hadi ukombozi. Kama nilivyokuambia, siku ya leo tunakwenda namna hii. Declaration of Rights wanaitwa Abyssinians ndio anatufungia kwenye playlist yetu ya kwanza. Hii ndio Dondoo na Reggae, mimi ni Mubelwa Bandio, mzalishaji wangu ni Lucy John Bosco Kifaru. Tutakaporejea tunaingia katika plot nambari 2.
Unasikiliza Kwanza Radio.